Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia karatasi ya tatu, na katika karatasi ya tatu tunaangalia hadithi fupi ya Mzimu wa Kipwerere iliyoandikwa na Yusuf Shoka Hamad, ambalo lilikuwa swali la saba katika karatasi hii, na ni dondoo, alama za dukuduku. Kabla mwanamke yule hajakiwasha kile kibatari, nilijitokeza mle mvunguni na manguo yangu meupe kama ya maiti, nikaagua mwangwi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama. Swali la a, yaweke maneno haya katika muktadha wake, alama 4. Kwa hiyo unasema nani anazungumza, anamwambia nani, mahali ni wapi au mandhari, na kichocheo cha kauli, yaani nini kilikuwa kinaendelea wakati haya yalisemwa. Kwa hivyo haya ni maneno ya msimulizi, alikuwa anamrejelea yule Bisho, yuko mzimuni wa Kipwerere. Msimulizi alikuwa amefumania Bisho na Salihina katika mzimu ambako alipata makasha ya tumbako, robota ya bangi na mitungi ya chang'aa. Kwa hivyo hapa kumbuka hakuwa anamwambia yote, ndio maana tukasema akamrejelea Bisho. Swali la ba, fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hii. Umuhimu wa mandhari, kwa hivyo ina maana kuwa umuhimu wa mandhari ya mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo unaangalia sifa za husika ambazo zinajitokeza katika mzimuni, maudhui yanayojitokeza pale, yaani yale mambo ambayo yanaonyeshwa pale katika mzimu. Kwanza, kubaini mgongoro katika hadithi. Mgongoro uliopo unatokana na itikadi, itikadi ambayo inatumiwa na kina Salihina kuwalaghai wanakijiji. Pia mandhari ya mzimuni inatambulisha wahusika, kwa mfano Bisho na Salihina. Nachimuza maudhui ya ulaghai kwa sababu Salihina anajifanya kuwa mdumishaji wa maadili, ilhali yeye ndiye alikuwa analagua dawa za kulevya. Nne ni kutambulisha sifa za wahusika wengine, kwani Bisho anabainika kuwa mwongo na kuwa anamdanganya mumewe kuwa alikuwa akienda kumwona mtoto mgonjwa wakati ambapo anaenda kumwona Salihina. Tano, mandhari haya yanaibua dhamira ya mwandishi, yaani kuonyesha madhara ya ushirikina na itikadi. Imani kuhusu mzimu wa Kipwerere inawatia wanajamii hofu, ilhali hakukuwa na mizimu au mashetani yote katika kichaka hicho. Kwa hivyo madhara ya ushirikina hapa ni kuwa wanajamii wanaingiwa na hofu, ilhali ni uongo, hakuna mashetani pale. Pia mandhari haya yanaendeleza ploti, kusuluhisha ile taharuki kuhusu kuwepo kwa mashetani katika mzimu kunaonyesha hakukuwa na mashetani yoyote, ila ni ule ujanja wa kina Salihina. Swali la cha, fafanua mbinu za kimtindo katika dondoo hili. Kwa hivyo mbinu za kimtindo hapa unaangalia tamathali za usemi na unadondoa mfano. Kwanza kuna tashbihi, meupe kama maiti. Yaani anasema yale manguo yake yalikuwa meupe kama maiti. Mwangwi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama, ile sauti ambayo msimulizi alitoa. Mwangwi mkali mfano wa parapanda. Pia kuna taswira oni. Taswira ni ile picha ambayo unapata kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi. Na hapa ni taswira oni, ni ile ambayo ni taswira ya unaipata baada Ni ile picha unapata kwenye akili au ile picha unaona. Wakati tunaambiwa manguo yangu meupe,